Nitoe rai kwa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuongeza ulinzi mitandaoni ili kuhakikisha nchi nyingi wanachama zinakuwa katika ngazi ya viwango vya juu vya usalama mtandaoni. Ndugu wageni waalikwa, ili kuleta maendeleo endelevu ya viwanda, kuongeza biashara ndani ya ukanda wa SADC na kutengeneza ajira, tunapaswa kuwekeza katika uunganishaji na uwianishaji wa viwango mbalimbali vya TEHAMA. Hii itasaidia sana katika kutatua changamoto za maendeleo ya miundombinu na miingiliano wa mawasiliano nje ya mipaka ya nchi na kikanda. Changamoto hizo zinajumuisha maunganisho ya njia kuu za mawasiliano kati ya nchi jirani, kufanya mawasiliano kikanda yabaki ndani ya kanda, maunganisho ya kuvuka mipaka ya nchi, upangaji wa bei pamoja na uwianishaji wa viwango. Ndugu wageni waalikwa, kwa kipindi hiki nchi wanachama zinapaswa kuhakikisha kuwa utekelezaji unalenga katika teknolojia zinazochipukia kwenye utoaji wa huduma za posta sambamba na kuanzisha huduma ya bidhaa mpya ambazo zinakidhi mahitaji ya sasa ya wateja na kuhamasisha biashara mtandaoni. Katika kufanikisha hili, ni muhimu sana kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa posta wa SADC wa mwaka 2017 mpaka 2020 ambao uliridhiwa mwezi Septemba mwaka 2017. Ndugu wageni waalikwa, ili kuweza kufikia mtangamano wa kikanda, mkutano huu unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam unapaswa kuzungumza namna gani nchi wanachama zinaweza kuianisha sera, viwango, mifumo ya sheria katika maeneo ya barabara, reli, usafiri wa anga, usafiri wa majini pamoja na hali ya hewa. Na kwa kufanya hivyo, nchi wanachama zitaweza kuwezesha biashara, kupunguza gharama za ufanyaji biashara pamoja na changamoto za mipakani. Wakati huo huo, kuna haja ya kuboresha miundombinu muhimu ya usafirishaji, utaratibu wa ugavi na usafirishaji wa vitu na huduma, pamoja na kuwezesha kutoa mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya kanda. Hivyo nawaomba katika mkutano wenu mjadili maeneo haya na kuja na mapendekezo ya suluhisho hili ili kutatua vikwazo vilivyopo vya kufanya biashara kati ya nchi na nchi ndani ya nchi zilizo kwenye kanda. Tanzania imeweza kuboresha miundombinu yake ya bandari na mifumo ya uendeshaji ili kusaidia nchi za SADC ambazo hazipakani na bahari, ambazo pia ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Zambia, Jamhuri ya Malawi pamoja na nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile Uganda, Rwanda na Burundi, kuwezesha kupata huduma zao za kibiashara kupitia kwenye bandari yetu. Kwa nitoe wito kwa nchi za SADC ambazo pia haziguswi na biashara bahari zitumie bandari ya Tanzania ili iweze kufikisha huduma, kukamilisha malengo tuliyokusudia. Sote tunatambua kuwa nchi wanachama wa SADC zinapaswa kuboresha mifumo ya reli kwa kuzingatia mpango mkakati elekezi wa maendeleo ya kikanda wa mwaka 2015 2063 pamoja na mpango kabambe wa maendeleo ya miundombinu wa kikanda wa mwaka 2019 mpaka 2023. Kati ya miradi mikubwa inayotekelezwa hapa Tanzania ni pamoja ujenzi wa reli ya kisasa ya mwendokasi inayojengwa katika ukanda wa kati pamoja na ukanda wa reli ya Tanzania na Zambia TAZARA ambayo inaunganisha nchi wanachama wa SADC. Hivyo katika ukarabati uliofanyika wa TAZARA umeongeza uwezo wa reli hiyo kusafirisha mizigo kutoka tani 88,000 kwa mwaka 2014-15 hadi tani 220,000 kwa mwaka 2017-18. Kwa upande mwingine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanikiwa kujenga meli mbili za mizigo katika Ziwa Nyasa na sasa zinahudumia eneo lote la ziwa, na pia ujenzi wa meli nyingine za abiria unaoendelea ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba watu 200 na mizigo tani 200 kwa wakati mmoja. Meli hizi zitaboresha biashara kati ya Tanzania na nchi mwanachama wa SADC ambazo ni Malawi pamoja na Msumbiji kama nchi mwanachama wa SADC. Jitihada nyingine ni pamoja na manunuzi ya rada 4 ambapo rada mbili za kuongoza ndege zimezinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tarehe 16 mwezi huu wa Septemba Kwa mwaka huu 2019 kwa ajili ya kuimarisha usalama wa anga na huduma za uongozaji wa ndege na usalama pia wa kanda. Na rada hizi zinaweza pia zikasaidia kuona kwa ukaribu huduma za anga kwa nchi jirani ambazo pia ziko kwenye kanda.